Miaka 6 baada ya kuzinduliwa na Naibu wa Rais William Ruto, soko la Kangaru katika kaunti ya Embu limesalia tupu mithili ya mahame. Wachuuzi katika soko hilo wamelalamikia umbali wa soko lenyewe kutoka madukani, hali duni ya usalama na hata usafi, kama anavyotueleza Wanjiru Mburu.
Wito umetolewa kwa serikali ya kaunti ya Embu kuchukua jukumu na kuhakikisha soko la Kangaru liko katika hali nzuri miaka 6 baada ya soko hilo kuzinduliwa na Naibu wa Rais William Ruto akiwa pamoja na Gavana Martin Wambora. Wafanya biashara katika soko hilo wanalalamikia hasara inayosababishwa na idadi ndogo ya wanunuzi na hali duni ya usalama.
Tumeachwa kwa soko tukiwa watu watano. Na hata jioni sisi nasi tunajaribu kutokea ili tuweze kusaidia watoto wetu.
Hii soko haifai kukua hapa kwa sababu hata ukiangalia zile buildings kwa hapa ni mrefu zinafisha hata soko. Soko yenyewe haionekani, ndio maana tungeomba watu waandikie board pale juu vile wanaandika zingine wakijenga mabarabara wanaweka mapicha zao kubwa. Waweke board ya kuonyesha market kwenye iko. Ndio kila mtu asikuje kuuliza ati soko iko wapi.
Soko hilo liligharimu mamilioni ya pesa katika ujenzi, pia linasemekana kuwa mbali na maduka eneo hilo. Hivyo basi kuwa ngumu kwa wakazi kulifikia kwa urahisi. Wauzaji kwenye maduka wakitumia fursa hiyo kuuza mboga za majani na bidhaa zingine zinazopatikana katika soko hilo, jambo linalowanyima soko wafanyabiashara katika soko la Kangaru.
Ako na nyanya, ako na kitunguu, ako na waru. So ukiingia pale kwa ile duka unataka kununua mchele, obviously hakuna vile utaacha nyanya na viazi ndio ingie kwa soko.
Kuna mtu mmoja kwa Kanjo alitokea na license yake akapea watu wa duka. Wakaanza kuuza vitu za soko kwa maduka. Nasi tukaachwa na huku sasa tukakaa vitu zetu zikaozea kwa soko. Kila mtu alitokea kutafuta namna. Na tukiambia watu wa Kanjo wanatuangalia wanasema tuandike barua.
Sasa tunaweza taka tuletewe wale wako huko kwa vibanda wote, starting from huko juu post kwenda mpaka Ndimbi, wote waingishwe hapa ndani kwa soko.
Wanjiru Mburu nikiripotia Dira ya Hope TV.